Nani ana namba? Namba 9. Sasa betri imeisha. Haya, iko hivi, walio wengi mziki ukiwa unapigwa huwa wanaimba kufuatana mziki unavyokuwa na sauti kubwa. Ukizimwa pale ghafla unasikia kama watu wananena kwa lugha, kumbe mziki ule wao huwa hawajui ni kipi mtu msanii anaimba na wala nini, na wewe ni miongoni mwa sawa. Manager ni chaji. Niwakumbushe wazazi na walezi, mwezi wa 12 ni kipindi cha kuwa karibu na watoto wetu. Sisi kama Kids Generation tunasema hivi, mwezi wa 12 unatakiwa ufanye vitu vitatu. Anza kuandaa bajeti ya mtoto ya mwakani. Mambo ya sikukuu zimewaingiliana, sio unaanza kumsumbua mwalimu, walimu wakuu shuleni wanaenda kila siku na hakuna vikao, hatutaki mwakani. Panga mapema ili mtoto aanze salama. Utasikia oh, maisha hujawahi kuwa na maisha. Hapana, ni kila kitu ni kujipanga. Kama ni taarifa toa mapema. Cha pili, kaa na watoto kipindi cha likizo. Kaa na watoto nyumbani uone tabia zao, wanafanyaje. Wafundishe maisha ya nyumbani. Shuleni kuna kusoma na kuna maisha ya nyumbani. Kuna baada ya shule wataishishije na watu, kuangalia wanavyozungumza, wanavyokuwa na vitu kama vile. Cha tatu, kagua zile ripoti. Ripoti zao ndipo utajua mapungufu yako wapi. Mwakani ujue anaenda kufanya nini jamani. Kids Generation sisi tuko pamoja na ninyi mpaka mwisho. Una swali na kitu chochote niulize. Miziki huwa hamjui kuimba, hasa zile za Kiingereza. Mtu anaimba biti kizima pa, nasikia kama anamungunya vitu. Na wewe ni miongoni.